Zaidi barani Afrika. Na hii ni katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania mwaka huu. Kwa hiyo ni shughuli nzuri na ya kipekee kabisa kufika Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro ili kuweza kuona uzuri na mandhari nzuri ya hifadhi hii. Ningependa nimkaribishe afisa wa utalii Vitus Mgaya ili aweze kutupa maelezo mafupi kuhusiana na maadhimisho haya ya miaka 62 ya uhuru mwaka huu.
Kwa majina naitwa afisa uhifadhi daraja la kwanza Vitus Mgaya, niko kitengo cha utalii, na leo tumekusanyika hapa katika kuhamasisha Watanzania wenzetu kupanda mlima Kilimanjaro, na lengo likiwa ni kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania kwa mwaka huu 2023. Tumekuwa na utaratibu wa kuadhimisha sherehe za uhuru kila mwaka kwa kupanda mlima Kilimanjaro na kusherehekea ile siku ya uhuru tarehe 9 tukiwa pale kileleni 9 Disemba. Kwa mwaka huu kidogo tumekuwa na utofauti, kwani miaka mingine iliyopita tulikuwa tunatumia njia moja ya Marangu kupanda mlima katika sherehe hizi, lakini kwa mwaka huu tumeongeza wigo kwa kuongeza njia zingine mbili, njia ya Machame na njia ya Lemosho. Njia ya Machame watu watapanda kwa muda wa siku 7, njia ya Marangu kwa muda wa siku 6 na njia ya Lemosho kwa muda wa siku 8. Na watu watakaoratibu au kampuni za utalii zitakazoratibu upandaji huu wa mlima ni kampuni tatu. Kampuni ya Zara itaratibu kwa njia ya Marangu, kampuni ya African Zoom itaratibu kwa njia ya Machame na kampuni ya African Scenic itaratibu kwa njia ya Lemosho. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kujisajili kuweza kuungana nasi katika kupanda mlima ili tuweze kusherehekea sherehe za uhuru wetu tarehe 9 Disemba tukiwa kileleni.
Mhifadhi, afisa uhifadhi mwandamizi Fredrick Moshi, nipo idara ya utalii hifadhi ya Mlima Kilimanjaro. Tukio hili la maadhimisho ya uhuru 9 Desemba mwaka huu, kama alivyoeleza mwenzangu awali, kwa mwaka huu itafanyika katika njia tatu kama tofauti na ilivyokuwa katika miaka iliyopita. Hii ina maana kubwa kama mbili hivi ninaona. Moja, tunaongeza aina ya experience ambayo wageni watapata. Kwa mgeni ambaye amepanda Marangu mara zote, atatamani apande njia nyingine, kwa maana njia ya Lemosho na njia ya Machame. Kule kuna vivutio vya aina tofauti na kuna experience pia aina tofauti. Maana yake kule tunaruhusu wageni wapige makambi, kwa maana watalala kwenye mahema, ni kitu tofauti kidogo. Lakini pia tunahakikisha kwamba wageni wale wanakuwa na uelewa mkubwa pia wa mlima wetu. Hapa nazungumzia kwa wale wageni ambao wamekuwa wakipanda mara zote katika tamasha hili, kwamba kipindi hiki watakuwa na kitu kipya kabisa ambacho hawakuwahi kuki-experience au kukipata katika safari nyingine ambazo wamekuwa wakifanya na sisi. Lakini katika sasa kuhakikisha kwamba wageni wanaopita katika njia za kupiga makambi wanapata huduma iliyo bora na inayostahili kama ambavyo wamekuwa wakipanda katika njia ya Marangu. Hifadhi ikaona sasa iongeze idadi ya mawakala wa utalii au tour operators ambao watakuwa wakitoa huduma hizo. Kama alivyosema mwenzangu awali kwamba kwa sasa tutaona tuna kampuni tatu. Moja itakuwa ikihudumia wageni au wapandaji ambao watapanda mlima kupitia njia ya Marangu. Kampuni nyingine itafanya hivyo pia kwa njia ya Machame na njia ya Lemosho. Kwa hiyo tuwahakikishie Watanzania kwa ujumla wao kwamba huduma zitakuwepo na ni huduma za kiwango cha juu kabisa. Maanake ikumbukwe pia kampuni hizi hizi ndio ambazo pia zinahudumia wageni kutoka nje. Kwa hiyo aina ya huduma ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wageni wanaotoka nje kutembelea vivutio vyetu au hifadhi zetu ndizo tunazotegemea kutoa kwa wageni wa Kitanzania ambao wanapanda au wanategemea kupanda katika tukio hili la 9 Disemba. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba sasa tunahama katika kutegemea au utegemezi katika utalii wa wageni kutoka nje na kujenga soko la ndani. Tuwe na watalii kutoka ndani. Kwani tukiwa na watalii kutoka ndani, kwanza itaimarisha mapato yetu sisi kama taifa au kama nchi, lakini pia itajenga uzalendo kwa Watanzania kuona kwamba hizi hifadhi kumbe zina maana kuwepo katika makazi yao, katika mazingira yao. Kwa sababu kwa Watanzania hifadhi ipo karibu yake, lakini ukimuuliza anakuambia wala haoni sababu.
Kwa hiyo naamini kampeni hii inaenda kuamsha ari ya uhifadhi kwa jamii zinazotuzunguka, lakini pia ari ya utalii kwa jamii zinazotuzunguka, kwa maana kwamba vivutio hivi visionekane kwamba ni vya wageni au wazungu kutoka nje tu, bali hata sisi ni vya kwetu, na tunahakikisha kwamba tunapata fursa ya kupanda na kufaidi matunda ya sisi kuwa Watanzania. Karibuni sana.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya Africa Scenic Safaris, kampuni yenye uzoefu wa kufanya kupandisha wageni mlimani miaka 14 sasa hivi, na kwa mwaka huu napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali, hususani hifadhi ya Mlima Kilimanjaro kwa kutupatia pia na wadau wengine kupandisha Watanzania Mlima Kilimanjaro katika kusherehekea uhuru wa miaka 62. Hivyo kampuni yangu ya Africa Scenic Safaris imepewa njia ya Lemosho, njia inayoanzia magharibi ya Mlima Kilimanjaro, na ni moja ya njia nzuri zaidi kupanda Mlima Kilimanjaro. Na ukiona kwamba njia hii inaenda mlimani kwa siku 8, maana yake ni kwamba siku nyingi unavyozidi kuwa mlimani ndivyo unavyoongeza nafasi yako ya kufika kileleni, kwa sababu unapata muda mwingi wa kuacclimatize. Nikisema kuacclimatize inamaanisha kuzoea usawa wa bahari, kupanda na kushuka kila siku. Na sio hivyo tu, njia hii ya Lemosho inakupa wewe kuona Mlima Kilimanjaro wote, kwa sababu Mlima Kilimanjaro una vilele vitatu, tukiongea kilele cha Shira, kilele cha Mawenzi na kilele cha Kibo. Basi kwa kupitia njia hii unaweza kuona vilele vyote hivyo na kuexperience kwa vizuri. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania wote kwenda kupanda Mlima Kilimanjaro kusherehekea uhuru wa miaka 62, na nipende pia kuwatoa hofu watu wengi ambao hawajawahi kupanda Mlima Kilimanjaro kwamba Mlima Kilimanjaro si hatari, Mlima Kilimanjaro ni rahisi kupanda Mlima Kilimanjaro, na kila mtu anaweza kufika Mlima Kilimanjaro kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunawakaribisha na wasiwe na wasiwasi kabisa, na usalama wao ni mzuri, na tunategemea kwa kupitia njia hii basi watu wote watakaojiunga na sisi tuna uwezo wa kuwafikisha kileleni hiyo siku ya tarehe 9.
Kwa majina naitwa Margaret Samson, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya African Zoom Adventure Tours. Kampuni hii iko based Arusha, ina zaidi ya miaka 15 kwenye operation, na kazi yetu kubwa sisi ni mlima. Na tuko hapa kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TANAPA na KINAPA kwa kutupa sisi fursa hii mwaka huu kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kupeleka hili jahazi kuadhimisha miaka 62 ya uhuru. Imekuwa ni challenge kubwa, na kutokana na hali halisi, kwa sababu inatumika ni mlima, haitumiki kwenda porini, lakini tuna imani watu wengi ambao wamejitokeza na ambao wengi wanaendelea kujitokeza bado wana ile passion ya kutaka kupanda mlima, kuexplore mlima vizuri. Sisi tunatumia njia ya Machame, na kwa uzoefu wetu sisi tumeona njia ya Machame itatufaa zaidi kwa wageni wote, wawe wageni au wawe wazoefu. Ile njia inakupa muda mzuri wa kuadjust mwili wako kama mwenzangu alivyozungumza, na ni njia ambayo inakupa mwendo wa kutembea na kwenda kulala chini. Saa nyingine unapanda sana juu, unarudi chini. Kwa hata siku ya kusummit inakuwa kidogo ina uafadhali. Vile vile njia hii naipenda kwa sababu tunaipenda wengi, kwa sababu ina vivutio tofauti. Kwanza tu kwa kuanza kwenye ule msitu inakupa tofauti kwamba mlima Kilimanjaro una zones zaidi ya 3. Kwa hiyo inakuanzisha na msitu, unakwenda kwenye semi desert, baadaye unaishia kwenye desert yenyewe ambayo ndio unaelekea kileleni. Mimi naomba niwakaribishe Watanzania wote, msiogope. Mje mpande mlima Kilimanjaro, twendeni tukaadhimishe miaka 62 ya uhuru. Huu mlima unapandika, hauogopeshi, japo juzi nilipanda vile vile kulikuwa kunanyesha mvua sana. Kuna baadhi ya watu nadhani waliona. Lakini usiogope. Kipindi hichi tunawakaribisha wote. Wigo umetanuliwa, wote tunatakiwa tupande huu mlima, tu experience. Msikae tu nyumbani mkamsikia eti kuna mlima Kilimanjaro. Hapana. Hichi ni kitu ambacho unapashwa ukifanye mwenyewe uone.
Kwa majina naitwa Nancy Ngotea, ni afisa masoko wa kampuni ya Zara Tanzania Adventure. Tuna furaha kuwepo hapa leo katika Marangu Gate, zikiwa ni amsha amsha au shamra shamra za kuelekea shughuli za kusherehekea miaka 62 ya uhuru ya Watanzania kwa kupanda mlima Kilimanjaro. Sisi kama wadau wa utalii na mojawapo ya kampuni zitakazoshiriki kwenye hamsha hizi na wazoefu wa shughuli kama hii, tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki pamoja nasi kupanda mlima kwa njia ya Marangu kwa kiasi cha shilingi 1,150,000.
ikiwa inajumlisha malazi, chakula, usafiri, vifaa vya kupandia mlima na vibe la Zara Tours. Kwa pamoja tunawakaribisha wote kushiriki nasi. Tutaanza safari hii ikiwa tarehe 4 ni siku ya kuwasili katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na tarehe 5 tutakutana hapa geti la Marangu kwa ajili ya kuflag off. Tutakuwepo na viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali wa utalii ambao watashiriki pamoja nasi, tukiwatakia heri Watanzania wote watakaotuwakilisha katika kusherehekea miaka 62 ya uhuru. Pia tutakuwa wachoyo wa fadhila, tukiacha kutoa shukrani za dhati kwa hifadhi yetu ya KINAPA kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakituonyesha miaka yote, ikiwa ni msimu wa tatu tunaenda. Tulikuwa nao msimu wa kwanza na wa pili na sasa ni watatu. Tunapenda kuwapongeza sana na kuwapa shukrani za dhati sana kwa ushirikiano wamekuwa wakituonyesha katika maadhimisho ya shughuli hii, na tunategemea na tunatarajia ushirikiano mkubwa zaidi tukiwa tuko wengi zaidi kwa msimu huu. Tunafurahia na tuna hope kabisa shughuli hii itakwenda vizuri sana.